Someone, but to detect that she was he, not me. Now, today it is your last sale. You are going to die totally. I told you, El, you can't never escape from to me. Now the whole life has already been reached the last one. You can't never escape. Even if you go anywhere, you can't never live again. You can't never reach far. You are going to die even now. You can't never escape from to me. Now my family will live here, not you. Now it is your last day. Go back, you are going to die. Welcome, my family. This is your house. For myself, I can't never live here. Lakini nilikuja kwa ajili ya kuwasaidia muishi kwenye nyumba hii kwa amani. Mimi sitoendelea tena kuishi kwenye nyumba. Waliokuwa wanawasumbua, they have already been died. Thank you. Now live alone. Bye, my whole family.
Sasa kuanzia muda huu tukachukue manguo zetu, mabegi yote tu.
Mabegi.
Umeona?
Ududu.
Umeona?
Umeona mambo haya?
Hata simuogopi. Lakini
Sasa ngoja nikwambie. Yesu anajifanya anapita pita.
Alteza, huu tunapiga petroli pote tunawasha.
Yaani piga petroli kote hapa, piga petroli. Ududu. Mimi nahisi kama hapo pametosha.
Ah, umenishtua nikajua ndo mjomba.
Maana nimekaa na kuangalia tu, yani unamwaga unamwaga, lakini naona muda unazidi kwenda. Ududu, tuwashe.
Kote pia kiberiti.
Tuwashe kabisa, washe tuondoke.
Tena vizuri, tuwashie huku ili moto uanzie mlangoni.
Sasa Ududu, fanya hivi. Weka mafuta kidogo. Weka mafuta kidogo. Sawa. Ili uwashe pembeni.
Wakati moto unakuja hapo. Sasa tumeshaondoka sisi.
Tumeshaondoka. Na huku ndo tunawashia huku hakuna. Hapo hapo. Maana hapo ukiwasha hapo moto ndo utaenda. Hapo mimi nafikiri ududu tayari hapo. Tunaweza tukaondoka. Maana moto usije ukakolea hapa, bado tuko hapa mazingira haya.
Wale wote ambao mmeanza na sisi hadi hapa tulipofikia, tumefikia tamati kabisa mwa kazi ambayo inaitwa Uncle House. Na pia tutaendelea kutoa kazi, na tayari tuna kazi tumeshaiandaa inaitwa Hisia Zangu, bila shaka.
Yes, hisia zangu.
Na msikate tamaa kutufuatilia katika mitandao za kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina la Dlango TV, na au unaweza kaandika Alteza Comedian, utatupata kwa kila muda. Na mimi ni hayo tu, japokuwa tumepitia changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru mpaka hapa tulipofikia kwa sasa.
Umemaliza?
Yeah, finish.
Oh, mimi naitwa Alteza Comedian, mimi ndo comedian mwenyewe kama unavyonifahamu. Na nadhani ulishaniona mara nyingi tu. Mimi hapa nashughulika katika vitu viwili au kimoja. Sana huwa nacheza kama nachezea kamera yani. Yaani mimi kama vile kameramani. Lakini vile vile mimi ndo editor mkuu. Yaani mimi ndo mueditiaji wa hizo kazi. Hivyo katika kazi zangu mimi napitia changamoto nyingi sana. Ni pale ambapo nakutana na msanii ambaye si mzoefu katika kazi. Kwa hiyo namna anavyozungumza na namna ya kutengeneza kazi yake iwe nzuri, nakutana na changamoto kubwa nyingi sana. Hivyo basi, ila tunataka msanii ambaye yuko attention kwa kufanya kazi na awe anaongea kwa speech ambayo inaeleweka, ili mimi nipate unafuu wa kuweza kufanya kazi yangu na mtu akaikubali. Hivyo nashukuruni sana kwa wale wote ambao mmefuatilia movie yangu mpaka imefika mwisho. Respect. Asante. Unajua haya leo mmempa sini ngumu sana. Na wewe mtoto.
Kutunga sini zake ndani.
Hey,
Lakini si maisha hiyo hapo bado kuna vingine.
Haijaisha.
Sasa tunamalizaje tu tuambie na jina.
Haijaisha.
Hatujapiga shoot hata moja mwalimu, tupiga wadi tu.
Shoti ya nani na nani?
Zote, yani kuanzia mimi, wewe, watoto, yule hajapigwa.
Zinarudiwa.
Mrembo, tujenge malengo, nikikutazama naona upo kwenye mjengo.
Hamna video ya bila shot. Wewe mwenyewe unaangalia movie.
None umechoshwa na mwendo, si nikupe namba yangu nipigie weekend.
Na
Moyo nasema chukua huyu mtoto yuko stendi, ila navyohema sio kama mtu
Piga licha.
Oya mjomba, wewe unatuzuiaga, zuia na hili sasa.
sema ni lugha
Wewe si mwamba, zuia na hili sasa.
na shida nini na wala nabembeleza kwa sela za Somali na kula chungwa paka chenji.
Bali.
Alteza in house. Bye bye.
Zima hapo mwanangu kwa. Action. Action tena. Action.
Kill you. This is how I told you. You. Who are you? Oh, my child, Maua. Come, my child. Come, my child. Come, come, come. Come, my child. Come.
Siji kwa muda huu kwa sababu nishapajua nyumbani ni wapi. Nitakuja baadaye.
Where are you going, my child? I have sent someone, but to detect that she was he, not me. Now, today, it is your last sale. You are going to die totally. I told you, El, you can't never escape from to me. Now the whole life has already been reached, the last one. You can't never escape. Even if you go anywhere, you can't never live again. You can't never reach far. You are going to die even now. You can't never escape from to me. Now my family will live here, not you. Now it is your last day. Go back, you are going to die. Welcome, my family. This is your house. For myself, I can't never live here. Lakini nilikuja kwa ajili ya kuwasaidia mwishi kwenye nyumba hii kwa amani. Mimi sitoendelea tena kuishi kwenye nyumba. Waliokuwa wanawasumbua, they have already been died. Thank you. Now live alone. Bye, my whole family.
Sasa kuanzia muda huu tukachukue manguo zetu, mabegi yote tu.
Mabegi.
Umeona?
Ududu.
Umeona?
Umeona mambo haya?
Hata simuogopi. Lakini
Sasa ngoja nikwambie. Yes anajifanya anapita pita.
Alteza. Kwa hiyo tunapika petroli pote tunawasha.
Yaani piga petroli pote hapa, piga petroli. Mimi nahisi kama hapo pametosha.
Ah, umenishtua nikajua ndo mjomba.
Maana nimekaa na kuangalia tu, yani unamwaga unamwaga, lakini naona muda unazidi kwenda. Tuwashe.
Kote pia kiberiti.
Washe kabisa, washe tuondoke. Washe tuondoke.
Tena vizuri, tuwashie huku ili moto anzie mlangoni.
Sasa Ududu, fanya hivi. Weka mafuta kidogo. Weka mafuta kidogo. Sawa. Ili washie pembeni.
Wakati moto unakuja hapo. Sasa tumeshaondoka sisi.
Tumeshaondoka. Hapo ndo tunawashia. Maana ukiwashia hapo utaungua ududu. Hapo hapo. Hapo hapo. Maana hapo ukiwasha hapo moto ndo utaenda ku. Hapo mimi nafikiri ududu tayari hapo.
Hapa tayari.
Tunaweza tukaondoka. Maana moto usije ukakolea hapo, bado tuko hapa mazingira haya.
I told you, El, you can't never escape from to me. Now the whole life has already been reached, the last one.
Hivi kwani sauti imeko wapi?
Yaani kama kuna kafimbo tu tujaribu labda kumcha. Wewe yaani ukimwambia anasahau kingine.
Hivi. Hivi ulikuwa usikii teacher alivyokuwa anaongea kwa sauti?
Sauti, tupige ya mwisho hii.
Eh, ya mwisho sauti, tumia sauti.
Yaani huyo dogo Akawa ndo sterling wa picha mpaka eti picha liishe.
Kae na jiwe kabisa.
Ushoot picha mnashoot mwaka huu.
Twende.
Haya.
Huyu.
Kaa stand by sasa mtoto eh. Hamko tayari eh?